Na huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya ukimwi, idadi kubwa ya kina nyanya wameachwa na mzigo wa kuwalea wajukuu mayatima baada ya wazazi wao kufariki kutokana na ugonjwa huo wa ukimwi. Na kama vile mwanahabari wetu Cyndy Aluoch anatuarifu, katika mtaa wa mabanda wa Kibagare katika eneo la Westlands kaunti ya Nairobi, kina nyanya hao wamejitwika jukumu la wazazi na walezi wa mayatima.
Kwenye ziara katika mitaa ya mabanda ya Kibagare katika eneo bunge la Westlands jijini Nairobi, tunakutana na Sofia Saisi. Saisi ni nyanya ambaye pia ndiye mlezi wa familia yake. Pia anawatunza wajukuu wake mayatima.
Hao watoto wetu kuna wale wengine wale ambao walizaliwa na virusi na kuna wengine wale ambao wana, lakini tunawalisha wote, hatuchakui.
Katika mtaa huo wa mabanda wa Kibagare tunakutana na Lea Wairimu. Wairimu naye anawatunza wajukuu wake mayatima na pia watoto wengine mayatima wasiojiweza.
Kuongeresha watoto wetu na pia kuongeresha pia hata vijana wetu ambao wameingilia kwa drugs, kujaribu kuongeresha na wengine ambao walikuwa wameingia kwa wanakunywa madrugs tuka walifaa kwa rehabilitation. Kuna wale sasa hivi wanaendelea kwa rehab, wanakunywa, wanaendelea na matibabu na mafunzo, na pia sisi kama young women members tunaendelea pia kuwaongeresha na kuwafunza na kuambia vile wanaweza epukana na mambo na madawa, mambo na bangi, mambo na ulevi na pia kuendelea na masomo.
Kupitia shirika lisilo la kiserikali, kampeni ya wanawake wadogo dhidi ya ugonjwa wa ukimwi YWCAA, kina nyanya, vijana na jamii wameweza kupata msaada. Shirika hilo limebadilisha maisha ya akina nyanya ambao wanapata riziki kupitia biashara ndogo ndogo kama njia ya kujikimu.
We give the grandmothers a soft loan. Yeah, these grandmothers, we have registered them. We brought them into group consisting of between 20 to 15. We brought this because we wanted to economically empower them so that when we take them from selling the hard drugs and the alcohol, we make sure that now we introduce them into businesses that will generate for them income but clean money.
Kila mwaka mpango wa uhamasishaji na lishe huandaliwa na shirika hili ili kusaidia watoto walioathirika. Kauli mbiu ya mwaka huu wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa ukimwi ni mshikamano wa kimataifa, jukumu la pamoja.